Akaweka katika fasli ya mlango huu fi hukmi tariki sala, akasema waqala Ibn Shihab az-Zuhri, na amesema al-Imam az-Zuhri wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Umar ibn Abd al-Aziz wa Abu Hanifa wa Daud bin Ali wal-Muzani ash-Shafi'i, wakasema hawa yuhbasu, asiyesali atiwe jela, atiwe mahbusu, yuhbasu awekwe kizuizini, yuhbas awe ni mahbus. Na neno mahbusu ni lugha ya Kiarabu, mahbus yuko katika habs au hibs, yuko katika habs, kizuizi, mahbus, yuhbas azuiliwe, mahbus aliyezuiliwa mahala fulani, mahbus. Yuhbasu azuiliwe, awekwe mahala pa kuzuiliwa, atiwe korokoroni, hata yamuta, mpaka afe, au yatuba, au atubie, wala yuktal, na wala hauawi. Hawa wakatoka katika jopo la waliosema auawe asiyeswali. Hoja yao hawa ni hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameiandika Imam al-Bukhari na Muslim. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipambane na watu, ikibidi kuwaua ni waue mpaka waseme la ilaha illa Allah. Fa idha qalu la ilaha illa Allah, watakapolitamka neno hili la la ilaha illa Allah, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watakuwa wamezikinga kutokamana nami damu zao na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki zake, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa hoja hii kwamba huyu kasema la ilaha illa Allah na Mtume kaamrishwa awaue, apambane nao ikibidi kuwaua wale waliokataa kusema la ilaha illa Allah. Hawa wamesema la ilaha illa Allah, hawaswali ndio, lakini wamesema la ilaha illa Allah, sio wa kuuawa mpaka wakufuru kalima hii. Hoja yao hao. Hoja yao nyingine ni hadithi iliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin, haiwi halali damu ya mtu Muislamu kumwagwa anayeshuhudia kwamba la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mtume wa Allah, illa bi ihda thalath, itakuwa halali damu yake kwa moja ya mambo matatu. An-nafsu bin-nafs, ni nafsi iliyoua nafsi, nafsi iliyoua nafsi itakiwa iuawe hata kama ni Muislamu. Wathayibu zani, na mzee mzinifu aliyewahi kuoa au kuolewa akizini auawe kwa kupurwa mawe mpaka afe. Walmariqu min ad-din at-tariku liljamaa, aliyeacha dini akaacha jamaa ya Waislamu, aliyeritadi, huyu naye anauawa. Kwa hiyo huyu asiyeswali hakuna agizo la kumuua. Hao ndivyo wanavyosema hawa niliowataja, Al-Imam Az-Zuhri, Sa'id ibn al-Musayyib, Umar ibn Abdul Aziz, Al-Imam Abu Hanifa, Daud bin Ali Dhahiri, Al-Imam al-Muzani. Hawa watu sita wameyasema haya, lakini juu limetaja kauli za ahlul ilm jumhur, jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni. Al-Imam Sufyan al-Thawri, Abu Amr al-Auza'i, Abdullah ibn al-Mubarak, Hamad bin Zaid, Waki' ibn al-Jarrah, Imam Malik bin Anas, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ishaq bin Rahawayhi. Wanawazuoni tisa hawa wanasema anauawa. Kwa nini? Sababu asiyesali ni kafiri, ni sawa na aliyeritadi. Kwa aliyeritadi Uislamu unasema auawe. Wako walioshurutisha kabla ya kuuawa atakiwe toba, bwana tubu wewe kwa Allah, rudi kwa Mola wako, yustatabu. Wakasema kama ilivyokuja kwenye kitabu Sharhu Umdatil Fiqh, wakasema kwenye asli ya kitabu Umdatul Fiqh, fa in tarakaha tahawunan biha istitiba thalatha, kama ataiacha sala tahawunan biha, kwa kuizembea kaiacha, ustutiba thalatha, atatakikana atubie mara tatu. Akasherehesha mshereheshaji, faman taraka salata kaslan, atakayeacha sala kwa uvivu, wa adama ihtimamin bishaniha, na kutokujali juu ya shani yake swala na umuhimu wake, ma iqrarihi bifardiyatiha, Pamoja na kukiri kwake juu ya ufaradhi wa swala hiyo. Fa inna waliya al-amri au naibahu, hakika waliyul amri, kiongozi mkuu wa Waislamu au naibu wake, yatlubu minhu an yatuba, anatakikana amtake huyo bwana atubie juu ya maasi hayo ya kuacha kusali. Wayukarriru hadha at-talaba thalatha marratin, na takwa hili au agizo hili alikariri kwake yeye mara tatu, mara tatu, yaweza kawa siku moja, mara tatu. Na wako waliosema fi thalathati ayamin, siku tatu. E bwana, umetubu na umeshaanza kuswali? Bado mimi. Tubu, swali. Mjumbe anaondoka, anarudi kwa kiongozi mkuu, Amiri almu'minina, nimekwenda nimemwambia. Haya, siku ya pili umetubu? Hapana, mimi hapana, hapana. Utaswali? Hapana. Tubu kwa Allah, swali. Amepeleka majibu. Siku ya tatu hajajibu wala hajatubu wala hajasali, anauawa. Murtadi huyo, amertadi juu ya dini ya Kiislamu. Fayaqulu lahu, atamwambia huyu akiwa anamfanyia istitaba, tub ila Allah wa salli, tubu kwa Allah na uswali, wa illa qatalnak, usipofanya hivyo tutakuua. Atakiwa mwambie maneno, tub ila Allah wa salli, tubu kwa Allah na uswali, wa illa qatalnaka, kinyume chake tutakuua. Na dalili juu ya kwamba afanyiwe istitaba, sababu wako katika ulama wameona kwamba hakuna haja ya istitaba. Istitaba kule kumtaka atubu, ndio maana istitaba. Wako waliosema hakuna istitaba wala hakuna amri wala agizo kutoka katika sharia kwamba apewe istitaba mara tatu au siku tatu. Sasa wale wanaosema kwamba atapewa istitaba wakaweka dalili yao, wakasema dalili maruya an Umara, ni ile athar iliyopokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, annahu dhukira lahu rajulun irtadda, kwamba alisimuliwa Umar kwamba kuna bwana aliritadi, fakutila, akauawa. Faqala, akasema Umar radhiyallahu ta'ala anhu, afala habastumuhu thalathan, kwa nini msingelimweka kizuizini siku tatu? Wa at'amtumuhu kulla yawmin raghifa, na kila siku mkampa mkate mmoja ale. Istatabtumuhu, na mkamtaka istitaba, la'allahu yatub, huenda angelitubu, wa yuraji' amra Allah, na akarudi juu ya jambo la Allah, akatafakari, akalirejea jambo lake la dini. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma inni lam ahdhur, ewe Allah, mimi sikuwepo walipoyafanya hayo, walam amur, wala sikutoa amri yafanywe hivyo, walam ardha idh balaghani, na pale nilipofikiliwa na hiyo habari sikuridhia. Kana kwamba akajinasua Umar, kwa nini wasingefanya yale mara tatu? Hii ndiyo hoja ya wale wanaosema apewe istitaba kabla ya kuuawa. Lakini athari hii ameipokea alimamu Malik na ameipokea alimamu Abdul Razzaq na alimamu Ibn Abi Shayba na alimamu Sa'id na alimamu Tahawi katika Ash-Sharh, lakini isnadi yake wanasema ni dhaif, isnadi yake ni dhaif, haikusihi. Pia ameidhofisha al-Allama al-Albani katika Irwa al-Ghalil. Anasema والطحاوي في الشرح واسناده ضعيف، وينظر التلخيص والإرواء، ورواه عبد الرزاق وسعيد والطحاوي بإسناد صحيح. وفي آخره قال عمر في شأن المرتدين: كنت أعرض عليهم الدخول من الباب الذي خرجوا منه، فإن فعلوا وإلا استودعتهم السجن، ولعله أراد سجنهم لعلهم يرجعون، فإن رجعوا وإلا قتلهم، ليوافق ما ورد في السنة من الأمر بقتلهم. وقد ورد عن علي رضي الله عنه أنه استتاب الذين ألهوه 3 أيام. Pia imepokelewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib kwamba yeye aliwataka watubie wale waliompa uungu. Wako watu walimwita Ali kwamba Ali, ya Ali anta huwa, ewe Ali wewe ndiye yeye. Ndiyo nani? Wewe ndiye yeye Allah. Wakamwita Ali kwamba ni Allah. Ali hapa wanasema akawataka watubie ndani ya siku tatu juu ya itikadi yao hiyo ya kishirikina ya kikafiri. Walipogoma kutubu, ahraqahum, Lamma lam yarji'u, akawachoma moto wote pale walipogoma kurudi katika uhaki na usawa. Waqad hasanahu al-Hafidh fi al-Fath, na athari hii ameihasanisha al-Hafidh Ibn Hajar kwamba ni atharun hasan kwenye kitab Istitabati al-Murtaddin. Pia masala haya waweza kurejea kwenye Nailul Awtar. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akawa na jambo jingine katika hili, akasema kama ilivyokuja kwenye Al-Ikhtiyarati ukurasa wa 32, faradha mutaakhiru al-fuqaha'i mas'alatan yamtani'u wuqu'uha, wameleta baadhi ya wanawazuoni waliokuja nyuma wameleta mas'ala ambayo kuwezekana kwake ni jambo mustahili. Yapi hayo walioleta wanawazuoni hao waliokuja nyuma? Wa hiya anna ar-rajula idha kana muqirran biwujubi as-salah, nayo ni kwamba mtu kama anakubali uwajibu wa swala, fadu'iya ilaiha, kisha akatakikana aswali. Alikuwa hasali akashikwa labda akapelekwa na mapolisi wa Kiislamu kwenye mahakama, huyu hasali, akatakikana asali, wamtana thalathan, akagoma siku tatu nzima anagoma kuswali, ma'a tahdidihi bilqatli, pamoja na tahdid na vitisho kwamba sisi usiposwali tutakuua. Yule bwana akaendelea kugoma kuswali mpaka akauawa. Hal yamutu kafiran au fasika, kwamba je, mtu huyu akifa anakufa kafiri au anakufa fasik? Akaja na mambo ambayo kwamba ni mambo hayawezekani. Ibn Taymiyyah anasema yamtani'u wuqu'uha. Wakatofautiana wanawazuoni hawa katika kauli mbili. Wa hadha alfard batil, na kujalia huku kwamba ikiwa hivi ikiwa hivi, kujalia huku kwenyewe ni batili. Idh yamtani', kwa sababu haiwezekani, ay ya'taqida anna Allah faradaha, huyu mtu aitakidi haswa kwamba Allah kaifaradhisha swala, wala yafaluha, kisha haswali, na anaambiwa swali wa ila tunakuua. Siku ya kwanza swali wa ila tunakuua, swali wa ila tunakuua, alafu akakubali kifo, alafu eti akawa kafa fasiki, hakufa kafiri. Hili jambo haliwezekani. Hadha la yafaluhu ahadun qat, hili hakuna yeyote katika Waislamu anayelifanya. Ikitokea limefanywa basi limefanywa na asiye kuwa Muislamu. Naitwa nani? Naitwa Muhammad Shafi. Muhammad Shafi, Muhammad Shafi. Wewe Muislamu, mimi Muislamu. Swali wa ila tunakuua. Si swali. Mimi Muislamu. Siku ya kwanza, siku ya pili. Swali wa ila tunakuua. Si swali. Au hatujibu lakini haswali. Hatujibu kwa mdomo wake lakini haswali. Hatujibu kwa matendo yake. Siku ya tatu pia. Alafu tukamuua yule baada ya istitaba tuliyomfanyia siku tatu, kwamba je, kafa fasiki, kafa kafir? Eti wametofautiana baadhi ya watu. Hili jambo haliwezekani, yule kafa kafiri. Yani mpaka waambiwa kwa kuua bado huswali, alafu bado uwe Muislamu, yule kafa kafiri. Kweli si kweli? Kweli kabisa. Haya maneno ya al-Imam al-Albani, maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Yako mengi ya kuzungumza juu ya sala. Umuhimu wa swala tuzungumze kwa mukhtasar kupitia kitabu cha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri akizungumzia na kisherehesha nguzo tano za Uislamu. Katika faida ya tatu akasema ahammu arkani al-islami al-khamsati ba'da shahadataini as-salah, nguzo muhimu sana katika nguzo tano za Waislamu baada ya shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nguzo muhimu sana baada ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni nguzo ya sala. Ni nguzo ya sala kabla ya zaka, saumu Ramadhan, hija. Kwanza ni swala baada ya shahada. Tumeelewana vizuri hapo? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasafaha, ameisifu swala biannaha amudul islam, biannaha amudul islam, kwamba swala ndiyo nguzo inayoshikilia jengo la Uislamu. Swala ni amudul Islam, nguzo yenye kubeba jengo la Uislamu. Ukiivunja hii nguzo, jengo linakwenda wapi? Linakwenda hewani, linapaa, la paa, laanguka. Umeangusha Uislamu. Kama ilivyokuja hadithi ya wasia wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kumuhusia Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni hadithi ya 29 katika hadithi za al-40 an-Nawawiyya. Utarejea huko utaipata hiyo hadithi. Tungekuwa na muda tungeisoma. Na amekhabarisha tena Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na sala, annaha akhiru ma yufqadu min ad-din, kwamba sala ndilo jambo la mwisho litakalokosekana katika dini. Yako mambo yanakosekana kidogo kidogo. Katika hayo ambayo Mtume katabiri yatakosekana, amana. Amana. Watu hawana amana. Watu hawana amana. Wampa mtu pesa, kampelekee fulani, hazifiki. Mtu kazitumbua na wala wasiwasi hana. Mpaka kwa jinsi zitakapokuwa jambo la uaminifu limekosekana kwa kiasi kikubwa, watu wanasema katika ukoo wa kina fulani au kwenye kabila fulani kuna mwaminifu pale. Yaani imekuwa kama vile kitu cha nadra. Nadra kabisa. Watu wanamtafuta mwaminifu kwa matochi. Kule kuna mwaminifu kule. Mpaka imefikia wakati huo. Sasa Mtume anasema ya mwisho kukosekana katika mambo ya Kiislamu, katika mambo ya dini, swala. Kwa maana mpaka ukiona mtu hasali usiseme kwamba huyu mwaminifu, lakini mwaminifu huyu. Asiyesali si mwaminifu. Si mwaminifu, si mwadilifu. Kanuni chukua hiyo. Kashindwa kuwa mwaminifu kwa Mola wake, awe mwaminifu kwa mtu. Kashindwa kuwa mwadilifu kwa Mola wake, awe mwadilifu kwa mtu. Ndipo pale mtu baadhi ya wakati anapotaka kufanya miamala na watu fulani, vipi mtu wewe unaswali? Mimi naswali. Kipindi fulani rafiki yangu aliwahi kunipa habari. Aliambiwa na mmoja katika watu wakubwa wakubwa, tuwatafuta vijana wale waliosoma fani fulani, tuwatafuta, lakini twataka wale wenye kuswali swali swala tano. Hizo sekta sio sekta za dini. Siseme sekta gani, lakini si sekta za dini. Lakini huyu mtu anazungumza hivi na si Muislamu. Yaani tunataka wale wenye kuswali. Kwa nini wanataka wenye kuswali? Yaani wana hofu, wana amana, uaminifu, wana adala, uadilifu. Kwamba jambo akikwambia lilitokea, basi limetokea, kwa maana limetokea. Halikutokea, halikutokea. Nilikwenda, nilikwenda. Huyu alikuwepo, alikuwepo kweli. Tulinunua hiki kifaa kwa bei hii, basi ni bei hiyo kweli. Hakuongeza sifuri wala hakuongea na yule mwenye bidhaa, bwana we, hii milioni 1 sio milioni 1, andika milioni 1,500,000, 50,000 yako, 50,000 zawadi yako, bakshish, chukua bakshish. 450,000 tutajua wenyewe utapeleka wapi. Sasa jitu kama halisali, kwa kuwa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam ndilo jambo la mwisho katika dini kukosekana, manake vimeshakosekana vingi. Hii ya kuacha kuswali ndio la mwisho lao. Kwa mtu asiyesali muepuke. Ukiwa umeshindwa kumlingania swala, usifanye naye miamala kama mtu hasali. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa awwal ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama, swala ndilo jambo la kwanza atakalohesabiwa nalo mja kwa Allah siku ya kiyama.
Wewe una mafaili mengi, una mafaili yanayohusu damu, una mafaili yanayohusu saumu. La kwanza litakalopekuliwa ni lile linalohusu swala. Ametaja al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu An-Nasa'i na al-Imamu Ibn Abi Shayba na al-Imamu Al-Baihaqi, na lafdhi ya hadithi hii ni ya al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu, la kwanza atakalohesabiwa nalo mja siku ya kiyama katika amali zake ni swala zake. Fa in salahat, kama swala yake imetengamaa, faqad aflaha wa anjaha, amefaulu huyo na amenadi saada. Wa in fasadat, na kama swala yake itakuwa imefisidika na kuharibika, faqad khaba wa khasira, amefeli na amekula khasara. Fa in intaqasa min faridatihi shay, kama swala yake ya faradhi kutakuwa na mapungufu fulani, kuna mapengo pengo, qala Rabbu azza wa jalla, atasema Allah mwenye izza na utukufu kuambia malaika wake, undhuru hal li abdi min tatawwu'in, hebu mtazameni mja wangu katika mafaili yake, anazo swala za kujitolea, swala ambazo hatujamuwajibishia anazo hapo, anazo swala za sunna. Fayukammalu biha man taqasa min alfaridha, zachukuliwa hizo za sunna kukamilisha yale mapengo yaliyopatikana katika sala ya faradhi. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, kisha matendo yake yote yatakuwa katika mfumo huo. Kwa maana limekaguliwa faili la saum, kuna mapengo pengo kwenye saumu za Ramadhan. Allah atawaambia malaika wake, hebu mtazameni huyo, anazo saumu za kujitolea, anazo al-ithnain wal khamis, anazo sita Shawwal, anazo Arafa, anazo saumu ya Ashura, anazo saumu ya Nabiullah Daud, anazo masiku meupe, anazo mwezi 13, 14 na 15 anazo. Chukueni hapo, zibeni zibeni huko katika faradhi zake. Sasa huyu twamzungumzia aliyekuwa akiswali swala yake kawa kuna mapengo pengo fulani, ima katika swala yenyewe, ima kwenye rukuu kuna baadhi ya makosa alifanya katika rukuu yake ya faradhi, lachukuliwa kwenye rukuu yake ya sunna, laongezwa pale. Mpaka anaswali sunna huyu ni wajibu kwamba anaswali faradhi. Ndio maana zachukuliwa za sunna zajaliwa kwenye mapengo pengo yake ya faradhi. Hivi inawezekana kwamba mtu yeye aswali sunna tu, aswali sunna tu, kwa maana mpaka yakasemwa haya, hebu mtazameni mja wangu, maana anaswali faradhi za mapungufu mapungufu, lakini anaswali sunna. Hawezi mtu akawa anaswali sunna na acha faradhi, kwa maana ni sawa na anayetoa sadaka ila hali ana madeni anadaiwa. Sasa wewe huna kabisa swala ya faradhi. Ikikosekana kwako swala ya faradhi, twauliza sisi juu ya swala ya sunna? Twauliza? Hatuulizi juu ya swala za sunna. Ya faradhi ya Rabbul Alamin aliyofaradhishiwa hana, atapata wapi ya sunna? Na hakuna kinachopendeza mbele ya Allah kikubwa kama kile alichokufaradhishia, kama ilivyokuja katika hadithi, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na wala hatojikurubisha kwangu mja wangu kwa jambo ambalo lapendeza mno kwangu mimi kama mja wangu kulifanya lile nililomlazimisha, nililomfaradhishia.
Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na wala hatoacha kuwa mja wangu huyu anayeyafanya ninayoyapenda sana niliyomfaradhishia, anajikurubisha kurubisha kwangu kwa kuyafanya mengine ya sunna ambayo sio lazima, sikumlazimisha, lakini anataka kujikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna mpaka nimpende. Kwa hiyo anajikurubisha kwa yale ambayo sikumfaradhishia mpaka nampenda mja wangu huyo, na nikishampenda mimi nakuwa ni sikio lake analosikia kwalo, ninakuwa macho yake anayoonea kwayo, na kuwa mkono wake anaokamatia kwao, na kuwa mguu wake anaotembelea kwao, na akiniomba nitampa. Mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi al-Qudus kapokea Imam Bukhari kutoka kwa Abu Huraira. Na katika ambayo hubainisha kwamba sala ina umuhimu mkubwa ni kwamba Allah tabaraka wa taala faradha salawati al-khams, kazifaradhisha sala tano juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra, ule usiku wa Isra, akiwa yuko juu ya mbingu. Baina ya Allah na mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna kiunganishi. Nguzo zilizobakia, saumu Ramadhan, hajjul bait, kadha, kaja nazo Jibril kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala ni Allah na Mtume Muhammad juu, kapaizwa juu kwenda kupewa swala. Hakuna nguzo nyingine iliyokuwa katika mazingira kama haya. Hilo pia lajulisha umuhimu wa swala. Kwa nini sasa wewe uswali? Na kwamba watu wa motoni kwenye moto wa Sakar watakapotoa majawabu juu ya sababu ya kuingia kwao kwenye moto huo, pale wanapoulizwa na malaika, ma salakakum fi saqar, kipi kimekuingizeni kwenye Saqar? Jawabu lao, lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Swala nafasi yake tanha anil fahsha'i wal munkar, hukataza machafu na mambo maovu, kama alivyosema Allah, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Swala ndiyo wasia wa mwisho kutoka kwenye kinywa kitukufu tahara cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia umma wake. Wasia wake wa mwisho ni swala. Hadithi imetajwa, imepokelewa kutoka kwa mama yetu Ummu Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi maradhihi alladhi tuwfiya fihi, alikuwa akisema katika yale maradhi yake yaliyokuwa ni sababu ya kifo chake, alikuwa akisemaje? As-salata wama malakat aymanukum. Swala, swala, anahusia swala, anasema as-sala, as-sala wama malakat aymanukum, lazimianeni na sala, lazimianeni na sala, na muishi vyema na vile mlivyomilikishwa kwa mikono yenu ya kuumeni, watumwa wenu, vijakazi na watumwa, mkae nao vizuri, mwapunguzie mizigo, mwapunguzie kazi. Anasema famazala yaquluha, hakuacha kuwa analirudia hili neno, hata ma yafidha biha lisanu, mpaka ulimi wake unashindwa. Yani ulimi hauwezi, lakini yabaki ishara, sala sala, sauti haitoki tena, lakini mtu bado anasema sala, anakata roho alayhi salatu wasallam. Pia hadithi kama hiyo kaipokea Anas bin Malik, pia hadithi kama hiyo kaipokea Ali bin Abi Talib, na zote zimetajwa na al-Imamu Ibn Majah na ni sahihi. Hadithi Anas, kanat ammatu wasiyati Rasulillah, ulikuwa amma au wasia ulioenea kwenye kinywa cha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hina hadaratuhu alwafa, pale alipojiliwa na umauti, wa huwa yugharghiru, kipindi roho yatolewa, binafsihi, roho inatolewa. Anasema as-salata wa ma malakat aymanukum. Na hadithi ya Ali, kana akhiru kalami nabii, yalikuwa maneno ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salata wa ma malakat aymanukum, swala swala na mlivyomilikishwa kwa mikono yenu ya kuumeni. Wako waliosema Mlivyomilikishwa kwa mikono yenu ya kuumeni, hukusudiwa tuwafanyie wema watumwa na kuwafanyia takhfifu. Na wako waliosema tuliomilikishwa kwa mikono yetu ya kuumeni ni mali, tuzitolee zaka. Kwa almuhimu sisi tumepata hapa swala ni katika maneno ya mwisho kutoka kwenye kinywa kitukufu. Alafu watu Waislamu waliotumiwa mtume huyu hawaswali. Mtume wao maneno yake ya mwisho anawahusia swala, swala, alafu mtu haswali wala hana wasiwasi. Allah tabaraka wa taala alipotaja sifa za waumini katika sura mbili, suratul mu'minuna qad aflaha na suratul ma'arij sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Alipotaja sifa za waumini alianza kwa swala na akazihitimisha kwa swala. Akasema katika suratu qad aflaha almu'minun, akasema qad aflaha almu'minun, aya ya kwanza hiyo, hakika wamefaulu waumini. Akataja sifa zao, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika swala zao wananyenyekea. Waumini akawasifu sifa ya kwanza ni swala. Zikaendelea zile sifa, zikaendelea, tuzitaje baadhi yake hapa. Qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Wapi hao? Akawasifu sasa, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao hunyenyekea katika swala zao. Wasifu wa kwanza wa waumini umekuja kwenye swala, ukaendelea wa pili, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, ambao mambo ya kipuuzi na laghau wanayapa mongo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, zaka wanatoa. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, tupu zao wanazichunga. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa wake zao au watumwa vijakazi waliomilikishwa kwa mikono yao ya kuumeni. Fa innahum ghairu malumin, wao kwa hao hawalaumiwi, ni haki zao. Faman ibtagha waraa dhalik, atakayetaka kinyume na hayo, kutoa shahawa zake si kwa mke wala si kwa kijakazi. Kijakazi, tukisema kijakazi hatukusudii kwamba mfanyakazi. Kuna hutuba ya Ijumaa ilitolewa hapa tukataja kijakazi, mtu akauliza baada ya swala, kwa hiyo vijakazi hawa wanafaa wa ustadhi? Nikamwambia kijakazi wamjua wewe? Kijakazi sio mfanyakazi au sigeli. Kijakazi ni mtumwa anayepatikana katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Tukateka sisi wanawake wao wale kadha kadha, tukagawana na vitu kama wale vijakazi. Suria wale, Suria. Sawa basi dah. Yeye alienda kwingine kwamba labda ni mabinti zetu hao wanatoka sijui Kondoa, wanatoka Sambani, wanatoka Singida, wanatoka wapi? Akajua ndo hao. Wanatoka Lindi, wanatoka wapi? La. Sio hao. Wale mabinti za watu halali, wale watu huru, wale ni watu huru, haram. Faman ibtagha waraa dhalik, atakayetaka kinyume na hilo, kwamba si mke wala si kijakazi, akataka kutoa shahawa zake kwa njia za haramu, mwanamke lakini hajamuoa wala si kijakazi wake, au akaoa mkono wake akaujalia mkono wake ndio mke wake, akataka kinyume na hayo mawili, faulaika humul aadun, hao ndio waliopituka mipaka ya Allah. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na wale ambao huchunga ahadi zao na amana zao, waumini hao. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, akafunga sifa za waumini alizozianza kwa swala akazihitimisha tena kwa swala. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao huchunga swala zao. Wakati mwanzo amesema wamefaulu waumini wale ambao hunyenyekea katika swala, akataja nyingine, akataja akahitimisha na wale ambao huhifadhi swala zao na kuzichunga wakaziswali katika nyakati zake. Alafu zikaja aya nyingine, ulaika humul warithun, hao ndio warithi wa manabii, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Mahali shahid kwamba alipotaja swala, alipotaja wasifu wa waumini katika suratul mu'minun, alianza kwa wasifu wa sala akahitimisha kwa wasifu wa swala. Vivyo hivyo katika suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Anasemaje Mola katika suratul Ma'arij? Anasema subhanahu wa ta'ala, innal insana khuliqa halu'a idha massahu sharru jazu'a wa idha massahu alkhairu manu'a illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun. Kaanza na hiyo, ambao wenye kudumu katika sala zao.
Akaendelea na wasifu wengine, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum walladhina yusaddiquna biyawmiddin walladhina hum min 'adhabi rabbihim mushfiqun inna 'adhaba rabbihim ghayru ma'mun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun walladhina hum liamanatihim wa 'ahdihim ra'un walladhina hum bishahadatihim qa'imun walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Akakhitimisha kwa wasifu wa swala, ulaika fi jannatin mukramun. Kule akasema ulaika humul warithun, hao ndio warithi wa manabii. Hapa akasema ulaika fi jannatin mukramun, hao wapo katika mabustani ya pepo wakikirimiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah kataja sifa za waumini kwa kuanza kwa wasifu wa sala na akahitimisha kwa wasifu huo katika sura mbili, Al-Mu'minun na suratu Al-Ma'arij. Na yako mengine yanahusiana na sala, lakini wakati umeshatupa mkono. Hivyo ukielewa haya alafu ukisoma akwali za ulama juu ya asiyesali, asiyesali ni kafiri. Na haya yamesemwa mpaka na baadhi ya wanawazuoni wetu wa kanda zetu hizi na nchi yetu hii. Wako wanawazuoni wa Kishafii, wa Kisufi, wa Kishafii ambao hutegemewa na baadhi yao, mfano Sheikh wa Muhammad Idi. Mumsikia Muhammad Idi nyie? Muhammad Idi na Sheikh wake marhuum anaitwa Sheikh Muhammad Ayub mwenye madrasa ya Shamsia, alikuwa mudiri wa madrasa Shamsia kule Tanga, na wengi wamesoma kwake. Yule Sheikh wa Kichangani nani, wote wamesoma huko. Sheikh wao yule Muhammad bin Ayub Al-Qamadhi rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu, alikuwa akisema asiyeswali kafiri. Wanasema wale waliomdiriki zama zao kwamba ikifika msimu wa maulidi ya chuo hicho wanayoita Tamtadei, ikifika wakati wa shekhe ataka kusema na watu, fursa ya shekhe sasa kuzungumza, hana maneno mengi katika anayosema, kwa mujibu wa waliomsikia kwamba alikuwa akisema tu sunna zipo lakini hazipo pale, akikusudia kwa wale maansari sunna kina Salim Barahiani, lakini hazipo pale. Asiyeswali kafiri. Anaanza kusema maneno yetu ni yale yale, sunna zipo lakini hazipo pale, asiyeswali kafiri. Amemaliza. Na fatwa ahli ilmi juu ya asiyeswali, hata kama ni baba yako au mtoto wako haswali, hakurithi. Muda wa kuwa huswali hunirithi, muda wa kuwa baba wewe huswali sikurithi. Kwa hiyo asiyeswali akafariki na hali yake hiyo, haoshwi Kiislamu, haoshwi, havikwi sanda, haswaliwi, hazikwi katika makaburi ya Waislamu, tafute sehemu akafukiwe, wapewe watu wa manispaa, na wala harithiwi na watoto wake na wala wake zake, kama alioa hawamrithi. Kwa nini? Ni kafiri. Na mawani'ul irthi, vizuizi vinavyozuilia kurithi viko vitatu. Miongoni mwa hivyo ikhtilafu din, kutofautiana kwa dini. Ikishapatikana suala la kutofautiana kidini Kiislamu, hakuna kurithi hapo. Tumefahamiana vizuri eh? Naam. Haya wanayataja wanawazuoni wetu wa Kiislamu. Bali al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipoulizwa sababu hutokea mazingira haya, mume anaswali mke haswali, au mke anaswali mume haswali, yatokea haya mazingira, akae vipi huyu mwanandoa mwenye kuswali na mwanandoa mwenzake asiyeswali? Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala akasema, idha kana az-zawju la yusalli fannikahu batil, ikiwa mume haswali mke anaswali, ndoa ishavunjika hapo, ni batili. Maada yasihu baqa'uka indahu, haiwi ni sawa wewe mwanamke kuendelea kubaki kwa mwanamme huyo.
Yajibu ala almar'ati an tabta'ida anhu wala yaqrubha, an tabta'ida anhu wala yaqrubaha, ni wajibu kwa mwanamke huyo akae mbali naye mwanamume huyo wala simkurubie. Maneno ya Ibn Baz hayo rahimahullah. Akasema tena katika sehemu nyingine, falwajibu albu'd an hadha, lililo la wajibu kwa mwanamke wa Kiislam awe mbali na mwanamume huyo tariku sala. Wa alla tumakkinihi min nafsik, na wala wewe mwanamke usimmakinishe huyo mume katika nafsi yako, usimmakinishe, usimpe uwezekano wowote wa kukufikia, si kwa busu wala kwa kulala. Huyo ni aduullah, adui wa Allah, adui wa dini huyo. Wa antadhhabi ila ahliki, na kwamba toka hapo ulipo, chukua virago vyako, nenda kwenu, usikae na jitu haliswali. Au tamnaihi min nafsiki bilkulliya, au uendelee kumzuilia na nafsi yako kwa ujumla, asikupate, asikupate mpaka atubu kwa Allah na aswali. Kwa kiendelea kama hasali mwanzo mwisho, basi mwanamke huyo anaondoka anakwenda kwao. Alafu kuna taratibu ambazo wanazitaja wanawazuoni juu ya kuiachanisha hii ndoa. Hapa si mahala pake pa kuyazungumza hayo, na yana urefu kidogo, lakini jumla tu kwamba hakai aswalie na asiyeswali, sio jambo jepesi. Na vivyo hivyo anapokuja kijana kuleta posa kama haswali, achana naye. Tumekuja tumeleta posa, mtoto wetu anafanya kazi kwenye sekta za biashara, anafanya kazi kwenye sekta za mabenki huko, yuko BOT, yuko hatutishike sisi kwamba yuko BOT ndio nini sasa, yuko TRA ndio nini, kama yuko TRA ndio kitu gani, yeye ni meneja kwenye bodi fulani ndio nini, ndio iweje? Alafu si haswali kafiri huyo, hatuna haja naye sisi, tafute sababu kafiri wenzake akawaoe, wasioswali wenzie. Kwa hiyo si jambo sahali, asiyeswali kafiri. Tuishilieni hapo. Leo tumeenda sana muda mrefu, japokuwa bado kuna mambo tumeyaacha hapa kuyazungumzia, fatwa zinazotaalaka na masala ya kuacha kuswali na watu wasioswali, lakini kwa haya machache yamejulisha juu ya mengi ambayo tumeyabakisha.